Speaker, kuna ndugu yetu alikuwa anaongea hapa. Yeye akikuja kwa mada kijana anasema watu wa maji. Siku hizi hizi kama huyu jamaa hizi sema watu wa maji. Mara watu wa maji wamefanya hii leo. Hiyo ni mbaya sana. Waluhya na Wajaluo ni mandugu. Na usiongelee maji kama upendi maji. Ko ukikuja hapa unataka incitement. Tafadhali tushikane. Mr. Speaker, nikiongelea mada. Mlisema tunaenda Singapore. Naona Ruto anafanya kazi, tumefika Singapore. Na ile siku ya mvua ndio nilijua tulikuwa Singapore. Ruto anatengeneza Kenya vizuri. Nairobi iko sawa. Sakaja na Ruto wanafanya kazi vizuri zaidi. Mimi naishi kwa ground floor mahali nakaa. Hapa hapa tu Kayole, Mr. Speaker. Karen gani naongelea? Mr. Speaker. Mr. Speaker, mimi ni mkaaji wa Kayole. Na hiyo siku yenye mvua ilinyesha, Mr. Speaker, kuamka kwa nyumba yangu, naweka mguu kutoka kwa kitanda kuweka chini, unasikia chublu. Sasa wewe ambaye unasema Sakaja anafanya kazi na William Samoei Ruto, na hata hizi mtaro hawezi safisha, ndio maji ipite, maji iende, wanafanya kazi gani? Na hii ndio unapanda bado kuna ule mzee wetu wa ODM anasema ni sisi tumekwamilia hii serikali, hatutaki president, hatutaki deputy, hatutaki kitu yeyote, wacha tu tukae hapo, ni tumekaa hapo. Unafanya nini hapo? Power gani? Kama wewe mwenyewe ulibebwa mkono ndio ukakuwa senator. Coming 2027, nani atakubeba mkono? Nani atambeba mkono? Ama mjui? Huyu Oburu ambaye saa hizi ni kiongozi wetu hapa kwa ODM. Oburu alikuwa mwanasiasa. Na mnajua vizuri Nyanza yetu kusema alikuwa sasa hivi mwenye anapumzika ni Baba Raila Amolo Odinga. Akikuchukua weka tu mkono yako juu hivi, kila mtu alikuwa anakufuata, unafanyiwa nini? Unapigiwa kura. Oburu alishikwa tu mkono mbele ya watu, mimi nikiona hivi, mimi nilikuwa evidence. Akawekwa hivi. Mimi nilikuwa hapo akibebwa mkono. Oburu akapiga, nilikuwa witness. So Oburu akapata nini? Senator. Sasa hii watu wa ODM wanachoza Oburu, dakika kidogo angolo kubwa. Oburu hataoni. Miwani kubwa.
Madigaga.
So Mr. Speaker, wewe ukiangalia hii ODM ya kina Sifuna, uangalie hii ODM ya kina Oburu, ODM gani iko na future? Jiulize wewe mwenyewe. Gani iko na future? Ya Oburu watu wakienda mahali, serikali inafanya juu chini, mara basi za shule zinaleta watu. Oburu akienda mahali watu wanabebana hapa, si mnabebana hapo mnaenda. Sisi kwa Sifuna tunaenda tunaona tu na tunaenda tu na pesa yetu. Ile mobilization ya Oburu, kama kuna mobilization, Oburu anaweza kuwa na watu 100. Kama si mobilization, ODM ya Oburu hakuna watu. Haina future. Alafu kinauma zaidi, Mr. Speaker, chama ya DCP hii ya Gachagua hii imekuja juzi. Ina fight, inataka president. Hii chama ya DCP hapa. Jubilee hapa iko na candidate yake ambaye ni nani? Matiang'i. DPP hapa hii ya Western ndugu zetu hapa. Sasa hii wanataka nini? Rais. DAP. Na hizo chama zote ODM ni kubwa kushinda hizo chama. Alafu hii ya ODM mnasema hamtaki president na mnataka kuingia kwa hii serikali. Bwana, jiulize Mr. Speaker, kama Gachagua alitumia pesa yake akawekwa deputy, aka campaign, akafanya kila kitu, na yeye alipigwa teke akaenda. Saa hizi deputy Oburu na anataka power na hana kitu. Hana kitu.